Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 23. Ilipoishia sehemu ya 22 ni pale Aidan alipokuwa bustanini akiendelea na kazi. Mara ghafla alipogeuka na kumtizama mtu fulani, japokuwa alikuwa mbali, alijikuta mapigo ya moyo wake akishtuka na kuanza kwenda mbio. Je, ni nani huyo? Endelea nayo katika sehemu ya 23. Mtunzi ni Hashim Aziz. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 23. Alipogeuka na kumtizama mtu huyo, japokuwa alikuwa mbali, alijikuta mapigo ya moyo wake akishtuka na kuanza kwenda mbio. Karo naye akiwa amekaa eneo lililomwezesha kuona vizuri watu wote waliokuwa kwenye bustani hiyo, alikaa kwa shauku kubwa akisubiri Aidan ageuke ili tu ampe ishara. Muda wote akawa na kazi ya kumkodolea macho huku tabasamu pana likiwa limeupamba uso wake. Alipogeuka tu, alimpungia mkono na kumuonesha ishara ambayo haraka Aidan alitambua kwamba alikuwa ni Karo. Akaweka jembe chini na kuendelea kumkodolea macho huku mapigo ya moyo wake akizidi kwenda mbio.
E bwana, vipi? Mbona kazi zimesimama?
Mwanachuo mwenzake ndiye aliyemzindua Aidan kutoka kwenye hali ile. Haraka haraka akajivunga kama hakuna kilichokuwa kinaendelea, lakini tayari akili yake ilishahama. Akaendelea kufanya kazi na wenzake, lakini mara kwa mara akawa anainuka na kumtazama Karo ambaye naye aliendelea kukaa pale pale, macho yote akiwa kwa Aidan. Uzalendo ulimshinda Aidan. Hakusubiri kazi ishe, akajifanya anaenda kurekebisha mpira wa kupitishia maji ya kumwagilia. Akasogea mpaka kule Karo alikokuwa amekaa. Kwa kuwa kulikuwa na uzio, hakuweza kufika. Akasimama mita kadhaa na kuanza kuzungumza naye na kumuuliza kwa nini amekaa hapo wakati anajua kwamba sheria haziruhusu.
Nimekufuata wewe Aidan. Si nilishakwambia kwamba nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Tafadhali Karo, hapa sio sehemu nzuri. Tukionekana tutafungashiwa virago, Aidan alisema. Karo akamwambia na jambo la muhimu sana anahitaji walizungumze siku hiyo hiyo. Sasa itawezekanaje wakati unazijua vizuri sherehe za hapa zilivyo, Karo?
Mimi wanajua naumwa Aidan. Nimekuja kuota jua nje. Nawe toka tukutane kwa kule chini.
Karo alisema huku akimuonesha ishara Aidan kwamba wakutane kwenye msitu mkubwa uliokuwa upande wa nyuma chuo hicho. Aidan alijifikiria kwa muda kisha akatingisha kichwa kama ishara ya kukubali. Akarudi kufanya kazi na wenzake huku akitafuta njia ya kuondoka bila kushtukiwa na mtu yeyote. Hatimaye akapata upenyo na kuondoka kimya kimya. Akatembea haraka haraka kuelekea kule Karo alikomwambia atamkuta na msubiri.
Jamani Aidan.
Karo alikuwa amekaa pembeni kidogo ya barabara iliyokuwa inapita pembeni ya msitu huo. Alisema baada ya kumwona Aidan amekuja kama alivyokubaliana. Akamkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu. Hapa pafai Karo, tutaonwa, Aidan alisema kwa hofu huku akigeuka huku na kule, lakini Karo hakujali. Akamkumbatia kwa nguvu na kuanza kumwangushia mvua ya mabusu. Basi tusogee kwa huku, Aidan alisema huku akijaribu kujitoa kwenye mwili wa Karo. Wakaingia ndani ndani ya msitu huo na kwenda mpaka chini ya mti mkubwa, mahali ambapo haikuwa rahisi kwa mtu yeyote kuwaona. Haya, niambie ulichoniitia, Aidan alisema huku akijitahidi kuvaa uso wa serious, lakini ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa, kwani Karo aliendelea kumganda kama ruba huku akionyesha hisia nzito za mapenzi.
Akawa anaendelea kumbusu Aidan sehemu mbalimbali, huku akieleza jinsi alivyokuwa anampenda. Na mimi nakupenda pia Karo, lakini hatuwezi kuwa pamoja, si unajua sherehe za dini na kazi tuliyoichagua zinatubana. Aidan aliendelea kushikilia msimamo wake, lakini kutokana na vituko alivyokuwa anafanywa na Karo, alijikuta katika wakati mgumu sana. Taratibu na yeye akaanza kuonesha ushirikiano huku sentesi zake zikikatika katika mara kwa mara. Na yeye akakishika vizuri kiuno chembamba cha Karo. Wakawa wanabusiana sehemu mbalimbali za miili yao, jambo lililoamsha hisia kali za mapenzi kati yao.
Aidan, nakupenda sana mwenzio. Nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako kipenzi changu.
Karo alisema, safari hii machozi akiwa yanamtoka na kulowanisha uso wake mzuri. Aidan akawa na kazi ya kumbembeleza na kumfuta machozi, huku akiendelea kufanyiana vituko vya hapa na pale.
Tangu nianze kukupenda Aidan, sijawahi kulifaidi penzi lako hata mara moja mpenzi wangu. Au nipendi kama ninavyokupenda mimi.
Alisema Karo safari hii akiwa amepitisha mkono na kuuingiza ndani ya shati alilokuwa amevaa Aidan. Kijana huyo akaishiwa kauli. Akawa anagugumia kama dume la njiwa huku maneno yakimtoka nusunusu.
Aidan, leo nataka unipe haki yangu tena hapa hapa na mimi nifurahi. Nimechoka kuwa mateka wa penzi lako Aidan.
Alisema Karo huku akianza kufungua vifungo vya blauzi yake aliyokuwa ameivaa na kusababisha kifua chake kilichokuwa kimenawiri vizuri na kuchongoka mithili ya michongoma kiwe wazi. Aidan alikuwa ni kama amepigwa na shoti ya umeme baada ya kumwona Karo akiwa katika hali hiyo. Akabaki ameduaa huku maneno yakimuisha. Karo hakujali. Alitupa blouse yake pembeni, akahamia kwenye sketi kisha kabaki na nguo moja tu ya mwisho. Akamvamia Aidan mwilini na kuanza kufanya vile vile. Akamvua shati na kukifanya kifua cha mazoezi cha Aidan kionekane. Akahamia kwenye mkanda na muda mfupi baadaye Aidan naye alikuwa amesaliwa na nguo moja tu ya mwisho. Wakakumbatiana pale, huku kila mmoja akionyesha kuwa na shauku kubwa ya kilichokuwa kinataka kutokea. Akili za kila mmoja zilikuwa zimehama kabisa eneo hilo. Hata kama mtu au mnyama mkali angewasogelea eneo hilo, hakuna ambaye angeshtuka, kwani walikuwa wakielea kwenye ulimwengu wa huba. Hisia za kila mmoja zikiwa juu sana. Kilichoendelea ilikuwa ni vurugu mechi ya ajabu. Wakalisakata kabumbu la kikubwa kisawasawa bila kujali walikuwa sehemu isiyo salama. Ni mpaka baada ya wote wawili kutangaza kuiona theluji iliyopo kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, ndipo akili ziliporudia. Tumefanya nini sasa Karo? Aidan alisema huku akiangaza macho huku na kule, kuangalia kama hakukuwa na shuhuda wa mpambano ule uliokosa jezi wala refa. Akachukua nguo zake haraka haraka na kuanza kuvaa.
Asante sana Aidan. Asante mume wangu kwa kunifuta machozi.
Alisema Karo huku akionyesha kufurahishwa mno kwa kilichotokea. Tofauti na mwenzake ambaye alikuwa akishtakiwa na dhamira yake kujikuta akiangukia dhambini, wakati alishakula kiapo cha kuusimamia upadri wake aliyokuwa akijifunza. Karo naye alichukua nguo zake huku akiendelea kutabasamu kwa furaha. Baadaye wakaagana huku Aidan akionyesha kuwa na mawazo mengi ndani ya kichwa chake, kwani hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku angevunja kiapo chake cha kutomgusa mwanamke yeyote mpaka mwisho wa maisha yake. Karo naye alichukua nguo zake huku akiendelea kutabasamu kwa furaha. Baadaye wakaagana huku Aidan akionyesha kuwa na mawazo mengi ndani ya kichwa chake, kwani hakuwahi kufikiria kwamba ipo siku angevunja kiapo chake cha kutomgusa mwanamke yeyote mpaka mwisho wa maisha yake. Alirudi chuoni kwa tahadhari kubwa kiasi kwamba hakuna mtu yeyote aliyemshtukia kwamba ametoka kufanya dhambi. Kwa upande wa Karo naye alijitahidi kurudi kwa uangalifu, na kwenda kukaa pale pale alipokuwa amekaa mara ya kwanza, tabasamu pana likiwa limeupamba uso wake. Wakati Karo akiendelea kukaa sijui hili wala lile, alishtukia kitu kisichokuwa cha kawaida pale alipokuwa amekaa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi ya Dhambi Takatifu katika sehemu ya 24. Mwandaji ni Hashim Aziz. Sauti ya Karo ni Ana Mbawala. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.